Yes, kwanza nikiri taarifa ni rasmi, tumeachana mwalimu Fred Felix Minziro kata ya majeshi Baisaya kwa makubaliano pande zote mbili, kwa sababu kama club tunaamini tulikuwa na mwalimu bora ambaye ameshindwa kupa matokeo sahihi na mwalimu alikuwa na timu bora ambayo imeshindwa kumpa kile ambacho hajakuweka kwenye timu. Kwa as a club tumekaa chini, tumetafakari kupitia kwa mkuu wa jeshi CGP Mzee Ramadhani Nyamka, tumeamua kwamba kila mmoja aweze kufanya mambo yake. Kwa hiyo tukasema tumeachana kwa makubaliano pande zote mbili, kwa maana kwamba tunaamini mwalimu kwa ukubwa wake, CV yake, ana uwezo wa kupata timu na akafanya vizuri zaidi kuliko kwa Tanzania Prisons. Na sisi kama Tanzania Prisons tunaamini kwamba tutapata mwalimu mwingine aliyekuja kwenye timu na atafanya vizuri zaidi kuliko Fred Felix Minziro kata ya majeshi Baisaya. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati unaweza kuwa na mwalimu mzuri na matokeo yakagoma, unaweza kuwa na mwalimu wa kawaida matokeo yakawa sawa. Kwa hiyo tunategemea kumtangaza mwalimu mwingine, kocha mkuu, mapema sana. Inawezekana ikawa kabla ya mechi ya Coast nikaja na taarifa ya World Cup, inawezekana ikaja kwa mara baada ya mechi ya Coast, itategemeana na CEO wa club atakaponipa taarifa rasmi ya mimi kutoa taarifa kwa nyinyi wanahabari ili niwape watu habari. Kwa nini tumeachana na Minziro? Kwanza tumecheza mechi 9 mpaka hivi sasa. Katika mechi 9 tumeshinda mechi moja, tumetoka sare mechi 4 na tumefungwa mechi 4. Si mwenendo mzuri hata kidogo kwa Tanzania Prisons. Kwa sababu club target yetu msimu huu ni kumaliza ligi katika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ukishafungwa mechi 4 na mechi zimebaki takriban mechi 6 kumaliza raundi hii, maana yake club inakuwa iko katika hali dhaifu hali. Na sisi hatutaki kuwa na dhaifu hali. Tunataka kuwa katika sehemu nzuri ambayo itakuja kuongeza kitu. Kwa kitu chochote lazima mtu muamini. Ukishamwamini mpe muda kufanyia kazi yako. As a team tunaamini katika muda. As a team tunaamini katika kumwamini mtu. Na sisi tuna falsafa moja Tanzania Prisons, umpe mtu afanye kazi ni ashindwe kuonesha uwezo wake. Na watu tulimpa mwalimu Fred Minziro, tumefikia hatua tukasema hii inatosha. Tunategemea mwalimu atakayekuja tutampa muda pia na tuone baadaye inakuwaje. Lakini tusimuombee mabaya, tumuombee mema. Yaani mguu wake wa neema ndani ya Tanzania Prisons. Mimi kama Jackson nimeumia kuondoka kwa mwalimu Minziro kwa sababu ana familia na watu wanamtegemea mwalimu. Hatuna historia ya kuwafunga Coast katika uwanja wa nyumbani kwa siku za hivi karibuni. Ukiondoa 2021-22 goli la Oscar Paul tukiwafunga katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Lakini kama unakumbuka tarehe 25 mwezi wa pili mwaka huu katika uwanja wa Mkwakwani pale Tanga tulifungwa 1-0 goli la Maabad dakika 47. Kwa hiyo wanakuja nyumbani raundi hii tukiamini kwamba tuna jukumu la kuweza kufanya vizuri. Prisons ni miongoni mwa timu kubwa inayokosa umaarufu, lakini tunakutana na Coast, timu ndogo ina umaarufu mkubwa. Inaweza kuwa ni timu kubwa kwa Prisons lakini imekuwa na umaarufu mkubwa. Tumewaambia wachezaji wao ndio wana jukumu kutupunguzia maneno ya kujieleza si mtaani, na wao ndio wana jukumu kupasa maneno ya kujieleza sana mtaani.
Sawa. Kwa mashabiki nini hasa watarajie kwenye michezo miwili ya nyumbani?
Kupambana, tutapambana kadri ya uwezo wetu, tutashinda mchezo.
Nini wito wako?
Tutapambana na niwaahidi, kwanza niwaite kwa wingi mechi ya tarehe 23. Waje washuhudie mchezo. Kiingilio shilingi 3000 mzunguko, shilingi 10,000 VIP. Na kama hauna N card, maana yake unaongeza 1000 moja kwa kiingilio chako. Itakuwa 11,000 kwenye VIP, itakuwa shilingi 4000 kwenye mzunguko. Mara baada ya mechi ya tarehe 23 tuna mechi nyingine nyumbani tarehe 29 wiki ijayo siku ya Jumatano dhidi ya wakulima wa zabibu kutoka Dodoma, Dodoma Jiji Football Club. Ni mechi ngumu zote back to back. Na baada ya mechi hizo tunatoka kwenda Mbarali tarehe 4 ya mwezi wa 12. Tukicheza Mbarali tarehe 4 mwezi wa 12, timu itasafiri usiku huo huo kuelekea Kigoma kwa ajili ya mechi ya tarehe 8 ya mwezi ujao dhidi ya Mashujaa wazee wa mapigo na mwendo katika uwanja wa Tanganyika Kigoma, kabla ya kurejea tena nyumbani tarehe 21 mwezi wa 12 kuvana na Namungo Football Club, na tarehe 27 mwezi wa 12 tena kuvana na Dar es Salaam Yanga Afrika, na tutamaliza raundi ya kwanza kwa kucheza na Yanga tarehe 27 mwezi wa 12, na baadaye tutaanza raundi ya pili tarehe 31 mwezi wa 12 dhidi ya Singida Fountain Gate katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Utaona tuna mechi mbili nyumbani kwa hivi sasa, tunatoka mechi mbili away, tutarejea nyumbani mechi tatu mfululizo, kwa maana mechi mbili za kumaliza raundi ya kwanza na mechi moja kwa ajili ya kuanza raundi ya pili. Unapoboresha nyumba yako, kwanza natakiwa usiangalie unamfurahisha nani, ila angalia uwezo wa mfuko wako ndio unakidhi. Ukiangalia unamfurahisha nani itakuumiza. Benzi Agro Company Limited, wauzaji na wasambazaji wa viuatilifu na mbolea hapa nchini pamoja na nje ya nchi. Unajua tuko Afrika Kusini, Capital City Afrika Kusini. Wao lazima wapokee mabadiliko chanya kwenye timu. Yaani mabadiliko haya hayajaja kwa nia kuja kuvuruga timu. Yamekuja mabadiliko kwa nia kumpa kitu chanya mdhamini wetu na kitu chanya kwenye timu yetu. Sidhani kama unapenda mtu wako afurahi, eh? Nafikiri unapenda anune, nafikiri unapenda afurahi. Kwa kama timu tunapenda watu wafurahi, hatutaki mdhamini wetu anune. Kwa kufanya haya yote ndio tumemleta mwalimu anayekuja kwa hivi sasa, tutafanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi. As long as wewe ni mwalimu, una uwezo wa kuipa heshima Tanzania Prisons, na kwa sababu kazi yangu mimi ni kuzungumza na kutamba, nitakukaribisha.